Taarifa kwa umma kutoka kwa Rais Wallace Karia, rais wa TFF, ni kwamba ni kufahamishe tarehe 17 ya Septemba mwaka 2025 ambapo ligi ya Tanzania ya udhamini wa NBC Ligi basi inaweza ikaanza rasmi endapo Mwenyezi Mungu akitujalia pumzi na afya njema. Ila msisitizo mkubwa na tamko ambalo linaendelea kwa vilabu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafata kila taratibu, na kwa msimu huu basi unaambiwa kwamba kuanzia bodi ya ligi lakini pia na TFF wako makini vilivyo, yani ikatokea kuna mchanganyiko ama kuna jambo lolote ambalo litakuwa linaenda kinyume na taratibu na sheria za bodi ya ligi pamoja pia na shirikisho la mpira miguu wa soka wa Tanzania, haswa kwa hizi timu mbili Simba na Yanga, bila kusahau pia na klabu ya Azam. Kama kutakuwa na utofauti wa jambo lolote, basi haitaangaliwa ni timu gani wala timu gani, kama kilichoweza kujitokeza kwa msimu uliopita kwa Simba Sport Club, ambapo kwa mwezi wa 3 tarehe 8 bila ya kwenda kwenye uwanja na kutumikia siku yao ya dabi kati ya Simba na Yanga lilikuwa ni kosa kubwa sana. Basi wanahakikisha kwa msimu huu hakutakuwa na makosa ambayo yaliweza kujitokeza kwa msimu uliopita, kwa sababu ukiuhalisia mashabiki wengi walipata hasara na baadhi ya watu mbalimbali kwa kile kilichoweza kujitokeza hakikuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa msimu huu kwa shirikisho la mpira miguu wa soka wa Tanzania na bodi ya ligi wamejipanga vilivyo. Kwa hiyo kuanzia klabu ndogo ndogo mpaka klabu kubwa hizi ambazo endapo zikajikuta kwenye makosa, basi ni kufahamisha faini na nyundo itakayotolewa, unaambiwa asilaumiwe mtu. Haijalishi itakuwa ni Simba, haijalishi itakuwa ni Yanga, haijalishi itakuwa ni Azam wala klabu yoyote itakayofanya ujinga na kuenda tofauti na kile kilichozungumzwa, basi nafikiri hapo faini pamoja pia na nyundo itakayotolewa itakuwa haina ya kuangalia hii ni timu gani wala hii ni timu kubwa wala timu ndogo. Kwa hiyo kila mmoja aweze kuendelea kuwa chonjo kwa ajili ya msimu unaokuja wa mwaka 2025 2026.